Maafa kiwandani. Sasa mambo mtambo wa joto wa Mtibwa Sugar ulivyoua wafanyakazi 11. Ni janga kweli kweli, ndugu zetu wa Mtibwa, poleni sana. Yumo aliyefanya kazi kwa miaka 35. Manusura wasimulia hali ilivyokuwa, kiwanda cha fungwa, chanzo cha ajali chatajwa, uchunguzi waanza. Maana hii ni habari ambayo jana tumeamka asubuhi ikawa inatembea katika mitandao ya kijamii, bwana kuna jambo huku bwana la moto bwana, moto huku Mtibwa.
Tukio kubwa sana.
Sasa huyu anasema nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini baadaye nikawachukua nikawawaisha hospitali. Wakati narudi kutoka hospitali nikaona mili ya watu imelala, wote wakiwa wameshafariki dunia, anasema Juma Balanda, meneja wa kiwanda. Bana, hili ni janga ambalo limetokea kule Mtibwa, chanzo cha vifo watu 11 Mtibwa. Gazeti la Habari Leo limeandika chatajwa. Lakini Uhuru, Mtibwa yasimamisha uzalishaji baada ya bomba la mvuke kuua wafanyakazi. Nipashe lenyewe limeandika mlipuko ulivyoua 11 kiwanda cha sukari, maongezi ya simu ya nusuru wawili.
Janga zito hili.
Janga zito
Taarifa mbaya kabisa.
Taarifa mbaya kabisa.
Umeona na Waziri Bashe jana si juzi.
Na ipo ndio jana ipo waziri wa viwanda hapa anaonekana Ashatu Kijaji, lakini akiwa na waziri wa kilimo Hussein Bashe wakiwa kiwandani hapo jana. Na habari nyingine inaonyesha baadhi ya mili ya wafanyakazi 11 wa kiwanda cha Mtibwa ikiagwa katika hospitali ya kiwanda hicho jana, tayari kusafirishwa kwenda maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya maziko. Watu wanajua wazee wetu wako kazini.
Hii ndo tafsiri ya ajali kazini.
Ajali manake nyewe mmekuwa mkizungumza kwamba ajali kazini katika mambo mengine. Hii sasa ndio yenyewe kwamba ajali kazini ndio hii. Yaani umekaa unasema bwana mzee wangu bwana mimi yuko anafanya kazi bwana kiwandani. Bwana matokeo yake mnakwenda sasa mnakuja kuupokea mwili. Huyu bwana alikuwa kazini bwana, ndio ajali imemkuta huko. Kwa hiyo bwana tunawaombea sana wale wote ambao wamefikwa na janga hili na kupoteza wapendwa wao. Kusema kweli Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu, na wale majeruhi Mwenyezi Mungu aweze kuwaponyesha kwa upesi kabisa. Hili ni janga, unajua janga la moto likitokea linakuwa na athari nyingi.
Na ndio maana huwa tunaambizana na kukumbushana, tunapopanga jambo tukumbuke kusema insha Allah.
Maana inawezekana hawa waliolala hapa sasa hivi, hii miili ya watu 11 ilishapanga sasa bwana, Ijumaa mimi ikifika, wengine wanasema bwana mimi Ijumaa bwana basi watu tunaona Ijumaa, labda ameshaiaga familia ndio Ijumaa nakuja bwana.
Kabisa.
Lakini tutangulize kusema bwana inshallah panapo majaliwa, au tuseme inshallah roho zikiwa hai.
Majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu wewe unapanga, Mungu anapanga.
Na Mungu anapanga lake.
Hawa walikuwa na mipango kama sisi, walikuwa na mikakati kama sisi tulioipanga leo. Sasa hivi hatujui kesho yetu ikoje, lakini kesho yao ndio hii sasa. Sasa hivi mili imelala hapa chini, na jana wafanyakazi wenzao wanawaaga.
Leo yetu, kesho ya Mungu.
Kurasa za magazeti.